Na mtazamaji wa Spotika Online TV moja kwa moja kutoka Coco Dar es Salaam, ambapo hapa Young Africans wanafanya mazoezi yao kwa mara ya kwanza kabisa kama timu hapa Coco wakiwa wameanza mazoezi yale ya utimamu wa mwili kujiweka sawa kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 23 amini 24 25, na wachezaji wote wakubwa pia wa Young Africans wamefika hapa kama ambavyo wanaona katika zoezi hilo la kwanza kabisa ni Pacome Zuzu ndo anaongoza mazoezi hayo akifuatiwa na Yao Kouassi Attohoula, nyuma yake yuko Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia yupo Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama huyo hapo mwamba wa Lusaka. Nyuma yake Dennis Nkane, Chadrack Boka, Dickson Job, lakini pia Clement Mzize. Hiyo ni sehemu ya wachezaji wa Young Africans ambao wameanza mazoezi rasmi hapa katika ufukwe wa Coco Dar es Salaam, na mazoezi haya yanaongozwa na kocha mkuu wa Young Africans Miguel Angel Gamondi ambaye yuko hapa akiendelea kuangalia vijana wake wakiendelea na mazoezi hayo, lakini pia pamoja na Miguel Gamondi kocha wa viungo ni miongoni na wale ambao wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanasimamia mazoezi hayo. Usajili mpya wote wa Young Africans kwa kiasi kikubwa umekwisha kuripoti hapa. Wana pia mlinda mlango mpya Komeri ambaye pia ni miongoni mwa wale ambao
Mimi nikiingia nikisajiliwa ligi kuu nakuwa wana
wameripoti katika mazoezi haya ya Young Africans. Pacome Zuzu ambaye msimu uliopita alimaliza na changamoto ya majeraha. Prince Dube huyo kutokea ndani ya kikosi cha Azam FC, Clatous Chota Chama nyota ambaye amejiunga na Young Africans akitokea ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Clement Mzize miongoni mwa nyota ambao amekuwa na msimu mzuri ama na wakati mzuri ndani ya kikosi cha Young Africans tangu ameanza kutumika huko. Hivi ndivyo hali ilivyo hapa Coco Beach Dar es Salaam, ambapo Young Africans wanaendelea hapa na mazoezi, unaweza ukasema pre-season yao imeanza hapa rasmi, akiendelea na mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya 24 25. Kumbuka Young Africans ndio wawakilishi wa Tanzania katika mashindano yale ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na Azam FC katika mashindano hayo kwa msimu ujao 24 hiyo 25, lakini pia ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo kwa namna ya pekee sana na wenyewe wako na majukumu makubwa ya kuendelea kuhakikisha wanatetea ubingwa wao wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wanatetea ubingwa wao wa kombe la shirikisho la CRDB, lakini pia wanatetea ubingwa wao wa ligi kuu kama ambavyo nimesema. Ndivyo hali ilivyo. Clatous Chota Chama nyuma ya Prince Mpumelelo Dube. Clatous Chama akiwa amehudumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba SC, ambapo unaona Miguel Gamondi pale akifanya kutaniana na mastaa wake wote ambao wamekwisha kuripoti, hususan mastaa wapya. Kuna Clatous Chota Chama, Zuzu Pacome, Prince Dube. Hiyo ndio Yanga mpya ya 24 25, na ndivyo hali inavyotarajiwa kuwa kuelekea huo msimu ujao wa 24 25. Hii ni kama vile kutuma salamu kuelekea kwa watani zao wa jadi Simba SC, lakini pia na sehemu kubwa ya watu wengine ambao wanakwenda kukutana nao katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao 24 25. Una Itazamia Young Africans kufikia katika hatua gani kwa msimu ujao, na kwa kuangalia kikosi hiko cha Young Africans, unadhani ni nini matarajio yako kama Mtanzania, lakini pia wale mashabiki wa Young Africans, kama shabiki wa Young Africans, kikosi hiko cha Young Africans kinakupa matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi ya kuu soka Tanzania bara? Lakini je, kikosi hiko kinakupa matumaini ya kubeba ubingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika? Unaweza ukatuandikia kupitia comments hapo chini kuhusiana na kile ambacho unakitazama ama kile unachokiona mbele ya macho yako. Wakati huu Young Africans ikiwa wanaendelea na maandalizi yao ya kabla ya msimu, ni mazoezi yao hapa Coco Beach, Dar es Salaam, wakiwa wanaendelea hapa kujifua kuelekea msimu mpya wa 24-25. Spotika Online TV kwa hapa kukuhabarisha na kukupa updates za matukio yote ambayo yanakwenda kutokea hapa na matukio yote ambayo yatakwenda kutokea kutoka sasa. Au ni Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa katika fukwe za Coco Beach Dar es Salaam, wakiwa wana pambana kuonyesha kile ambacho wako nacho. Mwanzo ama maandalizi ya msimu yameanza kwa Young Africans na kama ambavyo wanaona mambo ni moto na mambo ni fire. Huyo ni Tunisia huyo kocha wa viungo wa Young Africans ambaye alijiunga na Young Africans mara baada ya kuondoka kwa Gueulette Prof ambaye ndio alikuwa nyota wa Young Africans kabla ya nyota huyo. Hii ndio kikosi cha Young Africans bwana kuelekea msimu mpya 23 24 25. Chadrack Boka huyo, Mudathir Yahya Abbas. Baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kukosekana katika mazoezi haya ni kipa Djigui Diarra na wachezaji wengine, lakini sehemu kubwa ya wachezaji ipo hapa. Hudumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba SC, ambapo unaona Miguel Gamondi pale akifanya kutaniana na mastaa wake wote ambao wamekwisha kuripoti, hususan mastaa wapya. Kuna Clatous Chota Chama, Zuzu Pacome, Prince Dube. Hiyo ndio Yanga mpya ya 24 25, na ndivyo hali inavyotarajiwa kuwa kuelekea huo msimu ujao wa 24 25. Hii ni kama vile kutuma salamu kuelekea kwa watani zao wa jadi Simba SC, lakini pia na sehemu kubwa ya watu wengine ambao wanakwenda kukutana nao katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao 24 25. Unaitazamia Young Africans kufikia katika hatua gani kwa msimu ujao, na kwa kuangalia kikosi hiko cha Young Africans, unadhani ni nini matarajio yako kama Mtanzania, lakini pia wale mashabiki wa Young Africans, kama shabiki wa Young Africans, kikosi hiko cha Young Africans kinakupa matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi ya kuu soka Tanzania bara? Lakini je, kikosi hiko kinakupa matumaini ya kubeba ubingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika? Unaweza ukatuandikia kupitia comments hapo chini kuhusiana na kile ambacho unakitazama ama kile unachokiona mbele ya macho yako. Wakati huu Young Africans wakiwa wanaendelea na maandalizi yao ya kabla ya msimu, ni mazoezi yao hapa Coco Beach Dar es Salaam, Akiwa anaendelea hapa kujifua kuelekea msimu mpya wa 24 25. Spotika Online TV ipo hapa kukuhabarisha na kukupa updates za matukio yote ambayo yanakwenda kutokea hapa na matukio yote ambayo yatakwenda kutokea kutoka sasa. Au ni Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa katika fukwe za Coco Beach Dar es Salaam, wakiwa wana pambana kuonyesha kile ambacho wako nacho. Mwanzo ama maandalizi ya msimu yameanza kwa Young Africans na kama ambavyo wanaona mambo ni moto, mambo ni fire. Huyo ni Tunisia, huyo kocha wa viungo wa Young Africans ambaye alijiunga na Young Africans mara baada ya kuondoka kwa Gold Prof ambaye ndio alikuwa nyota wa Young Africans kabla ya nyota huyo. Ndio kikosi cha Young Africans bwana kuelekea msimu mpya 23 24 25. Chadrack Boka huyo, Mudathir Yahya Abbas. Baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kukosekana katika mazoezi haya ni kipa Djigui Diarra na wachezaji wengine, lakini sehemu kubwa ya wachezaji ipo hapa.